Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hizi cheese balls tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji kikombe kimoja cha unga kama hivyo. Okay, alafu utaweka robo kikombe cha maziwa ya unga, nusu kijiko kidogo cha hamira, nusu kijiko kikubwa cha sukari na pinch tu ya chumvi, na pia nusu kijiko kidogo cha baking powder. Kama hivyo utachanganya vizuri mpaka kila kitu chako kichanganyike vizuri. Okay. Alafu nitaongezea na kuweka nusu kijiko kikubwa cha mafuta, nusu kijiko kikubwa cha mtindi kama hivyo, na pia nusu kijiko kidogo cha vanila kama hivyo. Na nitaongezea kuweka vijiko 6 vya maziwa ya vuguvugu, na utachanganya vizuri unga wako mpaka uanze kushikana vizuri. Alafu utaukanda unga wako mpaka ulainike. Okay. Alafu utapakiza mafuta bakuli lako kama hivyo, na utaweka ile donge lako. Okay. Alafu utafinika na utaiwacha ikae kama robo saa hivi, usiuache ufure kabisa. Okay. Alafu sasa hivi utatumia cream cheese yoyote utakayopenda kutumia. Mimi nimetumia hikiri leo kama hivyo. Na utachukua block moja kama hivyo na utaikata vipande vidogo vidogo au size yoyote ambayo utapendelea kuweka kwenye cheese balls zako kulingana na size ya cheese ball yako. Okay. So mimi nitakata kama hivyo. Sasa hivi tutachukua ule unga wetu na tutakata kiasi kidogo kidogo, na tutaweka cheese katikati, ile cream cheese, na utafanya maboli madogo madogo kama hivyo. So kama hivyo kwenye video naonesheni, utachukua kiasi cha unga kama hivyo na utautandaza kama hivyo, alafu utachukua kipande cha cream cheese, unaona, na utaifinikiza vizuri. Uhakikishe umekaza unga wako kama hivyo ushikane, kwa sababu hatutaki ije ipasuke baadaye wakati tunapika cheese balls zetu. Unaona kama hivyo, na utaendelea na hiyo process mpaka utakapomaliza unga wako wote. Na sasa hivi kama unavyoona cheese balls zetu zipo tayari. Sasa hivi nitachukua gramu 100 ya vermicelli kama hivyo ambazo zimeshavunjwa vunjwa, na pia na maziwa kiasi. Alafu utachukua cheese ball yako utaweka kwenye maziwa kama hivyo, alafu utaweka kwenye vermicelli kama hivyo. Unaona? Na unaweza ukafanya tu hii mara moja, lakini unaweza ukarejelea kama hivyo mara pili ili iweze ukapata coating zaidi ya Hizo vermicelli. Unaona? So utaendelea na hiyo process na cheese balls zako zote mpaka utakapozimaliza. Na sasa hivi kama unavyoona zipo tayari kabisa. Tutazikaanga kwenye mafuta ya kiasi mpaka ziwe golden brown. Usizikaange kwenye mafuta makali kwa sababu hatutaki cheese balls zetu zipasuke. So utakaanga kama hivyo kwenye mafuta ya kiasi, huku ukizigeuza geuza mpaka zote zipate kushika rangi vizuri. Na baada zikishaanza kuwa golden brown kama hivyo, utazitoa kwenye mafuta na utaziweka kwenye kisahani au bakuli yako kupakulia kama hivyo, na utanyunyiza na kuweka maziwa ya kopo, condensed milk kama hivyo. Na kama unavyoona cream cheese zetu zipo tayari. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.